Kwa siku ya nne mfululizo, kituo cha kibiashara kinachokumbwa na utata China Square kimesalia kufungwa kufuatia mzozo ulioibuka baina ya mmiliki na wafanyabiashara wa Kamukunji, kaunti ya Nairobi.
We are saying China must be.
Leo baadhi ya wabunge na maseneta wameangazia mzozo huo siku moja tu baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kufanya kikao na wafanyabiashara hao.
Tunaomba kukuwe na structured engagement. Hatufurahi tukiona hii wale wengine wanasema wawekezaji wasikuje, wengine wanasema wengine wafanye namna hii.
Kwa hivyo haiwezekani kwamba upande mmoja tunakwenda kutafuta wawekezaji na upande mwingine tunafukuza wawekezaji hapa Kenya. Mwekezaji yeyote ambaye anayekuja hapa ana imani kwamba hapa Kenya kuna usawa.
Viongozi hao wameshauri wafanyabiashara walioathirika kuhakikisha wanazingatia sheria hata wanapoibua tetesi zao.
Kwa sababu tutaki tena kitu inaitwa monopoly. Sasa nyinyi wale traders ambao wako pale, sisi tunawaunga mkono, tunataka pia biashara yenu grow. Lakini pia muende mkae chini na wale muende muone ule mchina mbona anauza vitu cheap na nyinyi mbona mwezi mkarudisha chini. Kama ni mambo ya taxes muandike memorandum, lakini ile China Square ifunguliwe. Hata mimi mkiweka, mimi naenda penye cheap, hivi vitu iko cheap. Sasa mimi najua maisha ni kwa hustle.
Ni jana tu ambapo balozi wa China humu nchini pia ulivunja kimya chake kuhusu mzozo huo kwa kusema kuwa utaendelea kuimarisha uhusiano wa kibiashara baina ya nchi hizi mbili. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.